Watoto.
Wanaume watatu wamekamatwa huko Maralal mjini katika kaunti ya Samburu baada ya kupatikana na kilo 13 za pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 1.7. Mkuu wa polisi wa Maralal Alex Rotich amesema kuwa watatu hao walikamatwa baada ya maafisa kutoka idara ya wanyamapori yani KWS kupokea taarifa za ujasusi. Baada ya kukamatwa walipatikana na pembe 4 za ndovu kuashiria kwamba ndovu wawili waliuawa. Watatu hao watafikishwa mahakamani leo hii kujibu mashtaka.
Enda pahali walikuwa. Pahali walikuwa tunaenda hapo.
Angalia huko nani unaitwa?
Hizi pembe ngapi? Mbili.
Takana 4 lakini Takana 4 lakini moja miss.
Mnamo kitu kama saa 10 tulipata habari ya kwamba iko waindaji haramu ya ambayo wana wauaji wa ndovu imepatikana na wembe 4. Hiyo ni kumaanisha ameua ndovu wawili. Hii sehemu ya Opiroi au Barsaloi hapa nchini. So kulingana na intelligence ya KWS na intelligence ya yetu ya DCI wamepata hiyo habari na wamepata kunasa hawa katikati ya hii town ya Maralal. Watafikishwa mahakama siku ya kesho. Inahimiza wenyeji especially Wasamburu wakuwe macho kwa hii wanyama ambaye hii watu mara kwa mara na waua sehemu hii.
Na mtazamaji, wakati mwingine huenda unapokutana na mwanamke anayepiga mbinja mtaani unakoishi utadhani yeye ni mwehu, ila sivyo. Kwa Lydia Moraa anaishi mtaani Pipeline, aliamua kuweka kando kasumba zote zinazoandamana na upigaji mbinja ili mradi